Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Baada ya kutengwa katika kushiriki uchumi wa dunia, ulimwengu wa michezo watalikiana na Urusi. Tunapigia kurunzi athari za vikwazo katika biashara ya michezo. Baadaye Kenya yaondoa vikwazo vilivyowekwa vya kudhibiti mlipuko wa virusi vya korona, na kisha tunaangazia hatua ya wanawake kushiriki siasa ili kupiga jeki ukuaji wa kiuchumi. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Hujambo na karibu katika makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Hebu tuzungumze kuhusu michezo na jinsi vita kati ya Urusi na Ukraine vinavyoendelea kuathiri pakubwa sekta ya spoti duniani. Mustakabali wa mabingwa wa Europa Chelsea haujulikani baada ya vikwazo kuwekewa mmiliki wa Urusi Roman Abramovich siku ya Alhamisi. Bilionea huyo amekuwa akiongoza klabu hiyo tangu mwaka wa 2003, lakini jaribio lake la kutaka kuiuza klabu hiyo kwa takriban dola milioni 400 ilisitishwa na serikali ya Uingereza ambayo kwa sasa ili imezuia mali yake. Abramovich aliwekewa vikwazo na serikali ya Uingereza kama sehemu ya kauli yao kwa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Serikali inaamini kuwa bilionea huyo amekuwa na uhusiano wa karibu na Rais Putin. Nikimnukuu waziri wa utamaduni wa Uingereza Nadine Dorries aliambia BBC Sport kwamba Abramovich ana uhusiano na Putin ambaye anaendeleza mashambulizi ya kinyama na mabaya dhidi ya watu wa Ukraine. Lakini sio Chelsea pekee ambayo wamepata pigo. Vilabu vya kandanda vya Urusi na timu za taifa zimepigwa marufuku kutoshiriki kama vile mashindano ya FIFA na UEFA. Formula 1 pia imekatisha mkataba wake na Urusi. Formula 1 pia imemaliza mkataba wa Nikita Mazepin ambaye alikuwa dereva pekee wa Urusi katika Formula 1 na kusitisha mkataba wao wa udhamini na kampuni ya kikemikali ya Urusi ya Urakal. Kwa sasa naungana na mtangazaji wa BBC Salim Kikeke aliye jijini London, Uingereza, tujuze zaidi kuhusiana na swala hili. Salim, karibu katika Mitikasi Leo. Je, vikwazo dhidi ya Roman Abramovich vinamaanisha nini kwa Chelsea na mali zake zingine?
Lynace, vikwazo hivi vinaathiri sana klabu yenyewe, vinaathiri wachezaji, hali kadhalika mashabiki. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba mali zote za Roman Abramovich, ana majumba pamoja na biashara zake nyingine zote zimepigwa tanji. Lakini kubwa ni hii klabu ya Chelsea ambayo sasa hivi hawaruhusiwi kufanya biashara. Duka la kuuza bidhaa za Chelsea lilifungwa jana, unaliona hapo. Kwa hiyo hawaruhusiwi kuuza jezi, hawaruhusiwi kuuza wachezaji, hawaruhusiwi kununua wachezaji. Na kwa mashabiki ambao tayari, mashabiki wa msimu ambao tayari walikuwa wameshanunua tiketi zao, wao wataendelea kuangalia mechi mpaka mwisho wa msimu huu. Lakini kuna tatizo hapa kwa sababu kuna mechi mathalan ya kombe la FA wanacheza na Middlesbrough tarehe 19 mwezi Machi. Hatujui kama mashabiki wataruhusiwa kuingia, na vile vile kama wataingia nusu fainali hatujui kama wataingia. Na kingine ambacho wamekikosa, mkataba wa jezi unaoona hapo, jezi wamevaa wachezaji wa Chelsea na hiyo namba tatu ni kampuni ya simu, wametoa udhamini wao ambao ni wa karibu dola paundi milioni 40. Kwa hiyo athari ni kubwa mno kwa wachezaji kama nilivyosema, klabu pamoja na mashabiki.
Na tunaelewa kwamba Chelsea wamepewa leseni maalum ya kuendelea kufanya kazi. Tuambie masharti gani wamewekewa ndani ya leseni hiyo?
Leseni ni kwamba wataendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo kama mechi ambazo zipo katika ratiba kwa timu ya wanaume na wanawake itaendelea kama ilivyopangwa. Jana usiku alicheza na Norwich wakashinda timu ya wanaume, timu ya wanawake walicheza na West Ham wakashinda. Watu walinunua tiketi kabla ya jana wanaruhusiwa kwenda kutizama hizo mechi, lakini kikubwa kingine ni kwamba hawaruhusiwi, wamewekewa kiwango cha fedha. Kwa hiyo hawaruhusiwi kutumia kwa mechi za ugenini watakapokwenda kucheza, hawaruhusiwi kutumia zaidi ya paundi 20,000. Sasa kwa mfano na mechi ya klabu bingwa Ulaya ambao wanacheza na Lille wiki ijayo, wakitizama 20,000 kwa ajili ya gharama za usafiri na kila kitu haitoshi. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vikwazo ambavyo vimewekwa. Lakini leseni hii pia inasema kwamba itakwenda mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo hatujui baada ya tarehe 31 Mei ndio leseni inakwisha, hatujui hatma yake itakuwa nini.
Na kuna uwezekano wa klabu hiyo kuuzwa japo kuna vikwazo hivi vyote?
Hilo ni swali gumu sana, hatujui kama klabu itauzwa. Roman Abramovich alikuwa anataka paundi bilioni 3 pamoja na deni la dola bilioni 1.5, lakini sasa serikali imechukua na serikali inasema kwamba iko wazi kama kuna watu wako tayari kuja kununua, watakaa kwenye meza moja na kutizama wanunuaji ni kina nani, kwa sababu wanachotaka kuhakikisha ni kwamba hizi fedha za ununuzi haziendi kumfikia Roman Abramovich yeye mwenyewe, watu wake wa karibu au washirika wake au kwenda Urusi. Lakini kama kuna mnunuzi ambaye yuko thabiti kabisa, serikali itakuwa tayari kuzungumza naye kuhusiana na ununuzi, lakini bila shaka bei inaweza ikawa ikaporomoka.
Shukran sana za dhati Salim. Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kenya imeondoa vikwazo vilivyowekewa vya kudhibiti mlipuko wa virusi vya korona vikiwemo kuvalia barakoa, karantini ya lazima na kutengwa kwa kesi zilizothibitishwa za COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema viwango vya kuthibitishwa kwa COVID-19 vimesalia chini ya 5% kwa mwezi mmoja uliopita. Takriban 29% ya Wakenya wamechanjwa dhidi ya virusi hivyo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kuwa huenda taifa hilo likachukua jukumu la upatanishi katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Ramaphosa alisema kuwa alizungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin Alhamisi hii na kumtaka kutafuta suluhu ya upatanisho wa mzozo huo. Afrika Kusini ilisusia kupiga kura katika azimio la Umoja wa Mataifa kutaka Urusi kusimamisha mara moja mashambulizi dhidi ya Ukraine. Kituo cha afya cha kudhibiti magonjwa CDC kimeingia katika mkataba wa maelewano na kampuni ya Pfizer kusambaza dawa za COVID-19 barani Afrika. Data iliyotolewa mwezi wa Novemba ilionyesha kuwa dawa hiyo inazuia kulazwa hospitalini na hata vifo kwa 90%. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde uwakilishi wa wanawake katika siasa barani Afrika. Na uchaguzi wa wabunge unaendelea Somalia sasa umekamilika kwa 80% na lengo ni kuhitimisha uchaguzi wao kabla ya tarehe 15 Machi. Nchi iliahidi uwakilishi wa 30% kwa wabunge wanawake, lakini mwenyekiti wa chama cha wanawake wa Somalia aliibua wasiwasi kwani wagombea wanawake wamepata nusu tu ya viti vinavyohitajika kufikia mgao huo. Kati ya viti 275 vya nyumba ya chini Somalia, ni tu wanawake 44 wamechaguliwa kukidhi mgao wa 30% kabla ya tarehe ya mwisho ya Machi 15. Inamaanisha wanawake wengine 40 wanahitajika kuteuliwa, lakini kuna viti 65 pekee vilivyosalia. Sio Somali pekee inayohusika na uwakilishi mdogo wa wanawake bungeni. Kulingana na muungano wa mabunge ya muungano, wanawake ni 23% pekee ya wabunge barani Afrika. Hata hivyo, kuna nchi chache zilizochaguliwa ambazo zimeifanya ipasavyo. Rwanda ina zaidi ya 60% ya uwakilishi wa wanawake, ikifuatiwa na Afrika Kusini, Senegal, Ethiopia ambao wote wana zaidi ya theluthi moja ya viti vyao vinavyoshikiliwa na wanawake. Na tuliogeukia wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kutaka kauli zao ya jinsi wanavyoona mataifa Afrika yanavyoweza kuongeza uwakilishi wanawake katika nafasi za kisiasa. Tusikize maoni yao.
Tumeona kuna utofauti mkubwa sana kati ya uwiano wa wanawake na wanaume ikiwemo kwenye siasa au kwenye maamuzi, biashara na kadhalika. Na hii inasababisha na mila na desturi ambazo zinasema kwamba wanaume ni zaidi ya wanawake.
Pia jinsi hizi mswada zinapopitishwa kwenye bunge zibadilishwe ili watumie njia zingine za kupitisha mswada ili asilimia ya 1/3 2/3 gender rule inaweza fanya kazi kwa nchi za Kiafrika. La sio hivyo, tutaendelea kulalamika kwa miaka ya usoni.
Na tukisalia katika suala hilo ni kwamba nchini Nigeria mswada wa usawa wa kijinsia ambao unalenga kuwawezesha wanawake kuendelea kukabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wabunge wanaume. Wabunge wa kike hawana idadi ya kusukuma mswada huo na kwa hiyo wako chini ya huruma ya wenzao wanaume. Saibola Akiode ni mwanaharakati wa kike.
The belief is a woman can never be governor.
Lakini imani ni mwanamke kamwe hawezi kuwa gavana, na kwa hivyo kila kikwazo kiliwekwa kwa njia ili nisiweze hata kuvuka kizuizi cha kwanza.
And so everything, every hurdle was put in the way for me not to even kill the first hurdle.
Jamii hairuhusu mwanamke kuwa yeye mwenyewe.
The society does not allow a woman to be herself.
Wanataka kuamuru ni umbali gani unaweza kwenda.
They want to dictate how far you can go.
Ni tatizo kubwa.
It's a big problem.
Na kuondoka kwa Uingereza kwenye Umoja wa Ulaya na janga la COVID-19 vimesababisha mahitaji makubwa kwenye huduma ya taifa ya afya Uingereza. Vikwazo vya kupata visa vya kufanya kazi sasa vimelegezwa. Hatua hiyo imekuwa na athari kubwa kwa nchi kama vile Zimbabwe.
Kina mama wajawazito wanajazana katika kliniki hii ambayo ni moja ya zile zilizobaki wazi. Muda wa kusubiri ni mwingi na kuna shinikizo kubwa la kutaka kuhudumiwa. Katika sehemu mbalimbali za mji, mamlaka za afya zimelazimika kupunguza utoaji huduma. Kliniki hii ambayo inajawa na ukimya imeathiriwa vibaya na matatizo ya mifumo ya afya. Jamii ndiyo inayoathirika na imani kwa mfumo wa afya imepungua.
Inachukua saa 4 au 5 kumhudumia mgonjwa mmoja. Hii inatuathiri sana sisi kama raia wa eneo hili.
Hakuna yeyote anayepata mshahara mzuri nje ya nchi ambaye anaweza kuja hapa na kupata mshahara wa chini sana. Wale walioondoka hawatorudi tena.
Baraza la mfumo wa afya wa serikali limesema takriban wafanyakazi wa afya 2,200 wameacha kazi mwaka jana, wakiwemo wauguzi 900. Mmoja wao ambaye hakutaka kujulikana alizungumza na BBC akiwa nyumbani kwake nchini Uingereza.
I saw that there was no future for me.
Niliona kuwa hakukuwa na matumaini yoyote kwangu na kuona watu wanalipwa dola 150 au 200 za Kimarekani baada ya kufanya kazi kwa muda wa miaka 25. Niliamua kuja hapa. Nalipwa mara 10 zaidi. Hata kama gharama za maisha zipo juu, ninaweza kuwapeleka watoto wangu walioko nchini Zimbabwe kwenye shule nzuri za bweni.
Serikali inasema inapanga kutafuta njia mbadala ya gharama za kuwaleta wauguzi wengine. Itakuwa vigumu kuwazuia watu wengi kuondoka. Wakati huo huo, bado upungufu wa wafanyakazi ni tishio kubwa kwa afya za watu wanaotegemea huduma za jamii. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, na iwapo ilikupita raia wa Uganda wanaopatikana wakitema mate hadharani huenda wakafungwa kwa mwaka mmoja au kulazimika kulipa faini ya dola 830 iwapo mabadiliko katika sheria ya afya ya umma itapitishwa nchini humo. Sheria hiyo inalenga kudhibiti msambao wa magonjwa yanayotokana na tabia ya kutema mate hadharani. Serikali nchini Rwanda huenda ikaweka ushuru kwa huduma zinazotumia mtandao. Afisa mmoja katika shirika la kusanya ushuru nchini Rwanda alisema ukilipia huduma kama vile Netflix unatumia mapato iliyotoka nchini Rwanda. Kwa hiyo tunauliza, mbona basi tusikusanye ushuru kwa matumizi ya huduma hizo iwapo zinalipiwa na watu au wananchi wetu. Nchini Nigeria, mji wa Lagos umeanza kuchapisha ujumbe kwa wakware wahalifu zikiwemo majina yao na picha zao. Mwaka 2021 serikali ilisema kulikuwa na zaidi ya kesi 10,000 za dhulma za kijinsia za unyanyasaji katika miaka iliyopita. Na mwisho mwa Mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu na juma zote, tembelea mtandao wa BBC Swahili YouTube. Mie Lynace Mwashighadi, Mola kiridhia, tupatane tena.